Bwana mmoja Laban Sabit mwenye umri wa miaka 29 analazimika kubaki nyumbani kulea wanaye mwenyewe bila ya kuwepo kwa mkewe, akiwemo mtoto wa miezi 13 baada ya baba mkwe wake kumnyang'anya mkewe kwa kutolipa mahari. Bwana huyo Sabit kutoka kijiji cha Bishayo wilaya ya Rubanda katika taifa la Uganda ameachiwa watoto watano baada ya kushindwa kulipa kiasi cha shilingi za Kitanzania takriban milioni 4. Baba mkwe wa kijana huyo Bwana Geoffrey Kakona anadai alimpa muda kijana huyo ili atoe mahari. Matokeo yake ameendelea kuona mwanaye akiendelea kuzalishwa tu, wakati tamaduni zao zikiendelea kukiukwa za mke kutolewa mahari na kila pande za familia kuridhia. Kwa kweli nilichelewesha kulipa mahari, lakini nilikuwa nimepanga kufanya hivyo mnamo Disemba mwaka huu. Nilishangaa pale nilipomuona baba mkwe wangu alipokuja na kumchukua mke wangu Bi Prize Twikirize, ingawa nilikuwa nimemweleza kwamba nilikuwa tayari kutimiza wajibu wangu kama tamaduni zinavyosema. Alisikika bwana huyo Sabiti ambaye amenyang'anywa mke. Kwa mujibu wa kiongozi wa kabila la Ankole George William Katatumba, anasema kuwa baba mkwe amefanya maamuzi sahihi kwa kuwa kijana huyo amevunja kanuni na tamaduni za jamii yao. Sabiti lazima alipe faini kwa sababu ana watoto tayari. Anapaswa kulipa unga wa mtama na mbuzi ama kondoo na vingine ambavyo ataelekezwa, amesema bwana huyo. Hata hivyo, kitendo hicho kimepingwa na baadhi ya watu wakidai kuwa tayari serikali ya taifa la Uganda imekwisha kupiga marufuku masuala ya mahari. Mahari zilifutwa chini ya sheria za Uganda na mtu yoyote aliye na zaidi ya miaka 18 ana haki ya kuoa ama kuolewa na mwenza wa chaguo lake. Baba mkwe huyo amekiuka haki za binti yake. Mzee huyo pia anakiuka haki za wajukuu zake kwa kuwanyima fursa ya kuwa na wazazi. Amesikika afisa mmoja katika wilaya ya Mbarara, Bwana Stephen Tumwine. Tayari kuna taarifa kuwa kijana huyo amekwisha kufungua kesi mahakamani akimshtaki baba mkwe wake kwa madai ya kupuuza haki za malezi ya watoto. Mtoto mkubwa bwana huyo Sabit ana umri wa miaka 10, wakati mdogo zaidi akiwa na umri wa miezi 13 tu. Hapo ana mtihani wa kulea watoto. Baba atamrudisha mke ama itakuwaje? Tutakufahamisha kadri tunavyoendelea kufuatilia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa, habari, lakini pia simulizi mbalimbali. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa www.sns.co.tz ambako pia utapata taarifa mbalimbali tunaweza kuandalia kila sekunde. Mimi naitwa Harith Jaha.